Wakati ninawapeleka kwenye maombi, nataka mwelewe kwamba shetani anatafuta kuhakikisha kwamba maisha yako yasisonge mbele, lakini Mungu ni mwaminifu, utasonga mbele. Sasa kwa wale ambao uko hapa na uelewe kwamba Mungu anafungua, saa hii Bwana aweze kukufungua kwa jina. Sema amina. Amina. Ni juzi nilikuwa huku, nilivyokuwa huku, na wala msinionee huruma, na wala msinionee huruma, nilijua ni hivi, niko katika mapambano tu. Nilikuwa huku juzi, nimepanda gari yangu, nimeondoka, sijavuka mpaka wa nchi, nikapata ajali. Sasa ile ajali ilipotokea, nimejikuta niko kwenye lami, nimepoteza kama ufahamu hivi. Praise God. Amen. Gari lilinirusha kule. Sasa of course maandiko yanasema hakuna mfupa hata mmoja uliovunjika wa Yesu. Kwa hiyo hivyo hivyo na mimi hakuna mfupa uliovunjika. Lakini ajali yenyewe ilipotokea hapo kwenye lami, haraka haraka nikakimbiliwa, nikaamka, baadaye nikapanda bajaji yangu, nikaenda mpaka nimevuka mpaka, nikufika nyumbani ndo nikakuta sasa mkono umevimba na kuvimba mmoja kwenye kifua. Praise God. Okay. Sasa mimi mwenyewe sielewi leo ilitokeaje. Sielewi leo ilitokeaje. Lakini Yesu ni mwaminifu. Mimi ni mzima na ninavuka. Kwa hiyo nimekaa kama wiki 2 naugua. Bado mkono wangu bado haujakamilika hata kuwa vizuri sana. Sema amina. Pastor namwambia mimi kwenye mkesha sitakuwepo. Anambia haiwezekani. Basi tukapishana kwenye simu, akasema wewe fanya unavyoweza, mimi sipo mwaka huu. Praise God. Basi hatimaye tukafikia mwafaka na kuja. Sasa wakati nimesema nakuja, mtoto wangu mmoja wakati nimesema nakuja, mtoto wangu mmoja ni mtoto wetu pale nyumbani, ni binti. Si ni siku za kupendeza, tukampa hela aende saluni. Ameenda saluni huko vizuri tu, akafika tu kwenye saluni huko akaanguka, akaanza kutapika tena damu. Sasa mimi nilikuwa na mimi sipo, nimeenda kushughulikia kibali cha gari. Sasa niko huko, wakanipigia tu simu, huyu mtu tumelazwa tuko hospitalini. Tumelazwa tuko hospitalini. Nini? Wakanielezea kwenye simu. Basi nikamaliza kule, nikadrive gari yangu, nikaenda hospitali nikamkuta. Hiyo ni jana. Hiyo ni jana, nilikuwa nashughulikia kibali cha gari. Sasa leo ndio nisikilize vizuri.
Sasa leo nasema sasa hebu tuende hospitali tukaenda. Basi tukamkuta anaonekana yuko nafuu. Sasa baadaye akaanza kumwelezea mama yake kwamba unajua mama, kila mwaka tarehe 30 nakuwaga hospitali. Kila mwaka tarehe 30 lazima niumwe tena nilazwe. Alafu kwa hiyo kumbe ni shetani ndio anatuhangaisha. Basi kafanya huduma, ameruhusiwa, amemwacha ameruhusiwa. Yuko nyumbani.